وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل كتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها، فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل كتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها، فاغسلوها وكلوا فيها. فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. Abu Thalaba al-Khushani, hii ni kunia yake na nisba yake, huwa Jurhum ibn Nashib ibn Khushayn ibn Namir min Qudhaa, anatokana na kabila la Qudhaa. Amekufa mwaka wa 75. Ni katika maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amesema, qultu, nilisema kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna bi ardhi qaumi ahli kitabin, sisi tuko katika nchi za watu waliopewa kitabu, maana yake manaswara na Mayahudi. Inna bi ardhi qaumi ahli kitabi, sisi tuko katika miji ya watu waliopewa vitabu, Mayahudi na Manaswara. Afana akulu fi aniyatihim, je, tule katika vyombo vyao? Maana miji tuliopo huku ni wao watupu, huwezi kupata chombo cha Muislamu ukalia, ni wao. Afana akulu fi aniyatihim, je, tule katika vyombo vyao? Qala la taakulu fiha, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, msile katika vyombo hivyo, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa mkikosa vinginevyo. Kama hamtokuwa na chombo chengine sawa, lakini alla la taakulu fiha, msile katika vyombo hivyo, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa mtakapokosa vinginevyo. Faghsiluha, viosheni hivyo vyombo, wakulu fiha, na ndipo mlie vyombo hivyo. Lakini kama kutakuwa na vyombo vingine, ihtiyatan, usile chombo cha Yahudi wala cha Nasara, kwa dhahiri ya hadithi hii. Tumeelewana eh? Lakini kuna maneno na kuna hadithi nyingine zimekuja kama ambavyo tutaona namna zitakavyotubainishia. Imefahamika hadithi na hadha alhadith ruya bilafdhi, hadithi hii imepokelewa kwa lafdhi inna bi ardhi qaumi ahli kitabi afanakulu fi aniyatihim qala la taqulu fiha. Alhadith imekuja hivyo kwenye hadithi hii. Wa huwa yufidu nahya anil akli fi aniyati ahli alkitab. Kwa hadithi hii inatufidisha kwamba tumekatazwa kula katika vyombo vya watu wa kitabu, illa idha lam yujad ghairuha, isipokuwa vikiwa havikupatikana vyombo vingine. Fatughsalu, vitaoshwa vyombo hivyo vya Mayahudi na Manaswara, wayukalu fiha, na watu watakula kupitia hivyo. Wayustafadu min dhalika annaha najas, na inafidisha Maneno haya Mtume kwamba vyombo hivyo ni najisi. Wasayati an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, na itakuja habari iliyopokelewa kutoka kwa Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sahabahu, na sahaba wake, tawadhahu fi mazadati imraati mushrika, walitia udhu katika chombo cha mwanamke ambaye ni mshirikina, si Muislamu. Imekuja katika hadithi ya Imran bin Husayn kwamba Mtume tawadhaa huwa wa ashabuhu fi mazadati imra'atin mushrikatin, alitia udhu kupitia chombo cha mwanamke ambaye si Muislamu. Wa hadha yadullu ala anna aniyata almushrikina tahira. Kwa hadithi hii ya Imran bin Husayn inaonyesha kwamba vyombo vya washirikina ni tahara. Ma anna almushrikina duna ahli alkitab wa qad qala ta'ala, pamoja na kwamba washirikina ambao ni tofauti na ahli alkitabi, Allah amewazungumzia kwa kusema wa ta'amu alladhina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwa nyinyi kukila, wa ta'amukum hillul lahum, na chakula chao ni halali kwa wao, chakula chenu ni halali kwa nyinyi. Ahlul kitab tumeletewa nasi hasa kuhusu vyakula vyao, tofauti na washirikina. Tumeelewana eh? Tofauti na washirikina, kwa sababu kuna tofauti ya ahlul kitab na mushrikina. Pamoja kuna sehemu wanakutana. Lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina. Ni matabaka mangapi hayo? Mawili. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manasara, alafu kuna mushrikina ambao si Mayahudi wala si Manasara, hawa ni abadatul awthan, ni wale wanaoabudu mizimu, wanaoabudu nyota na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ahlul kitabu ni wale ambao wana asli ya dini kutoka mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala, kama Yahudi Manasara, ambao chakula chao ni halali kukila na chakula chetu wao pia ni halali kukila. وقد روى أحمد وأبو داود عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، amepokea Imamu Ahmad Abu Daud kutoka kwa Jabir bin Abdullah amesema, kunna naghzu ma rasulillah fanusibu min aniyati almushrikina wa asqiyatihim, tulikuwa tukipigana vita tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunagusa vyombo vya washirikina na birika zao. Fanatamatta biha, na tunavitumia, wala yuibu dhalika alaina, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukemezi katika hayo tukiwa tukitumia. Wayadfa hadha taarudh bi anna an-nahy, ukiangalia hizi hadithi kama waona zina mgongano hadithi si ndivyo hii inakataza, alafu kuna inakubali. Ya mwanzo inakataza, hadithi ya nani? Ya Abi Thalaba inakataza, lakini hadithi ya Imran inafanya nini? Inakubali kutumia vyombo vya nani? Vya ahlul kitab. Lakini hakuna mgongano, tutaenda vizuri tu. Wayadfa hadha taarud bi anna an-nahy anil akli fi ani ahli alkitabi, na inaondosha ule mgongano kwamba tumekatazwa kula katika vyombo vya ahli kitab. Hadithi hiyo ni mahmulu ala ma yutbakhu fiha alkhinzir, hadithi hiyo inokataza inachukuliwa katika vile vyombo ambavyo vinayakini kwamba vinapikiwa nguruwe ndani yake au vinanywelewa pombe ndani yake. Sheikh wacheka, ndio hivyo. Ukichukulia dhahiri unaona kama kuna mgongano, lakini hakuna mgongano. Tumeelewana? Bi anna an-nahya anil akli fi aniyati ahli kitab mahmulu ala ma yutbakhu fiha al-khinzir, inachukuliwa juu ya vile vyombo ambavyo hupikiwa ndani yake nyama ya nguruwe, wa ma yushrabu fiha al-khamru, na vyombo ambavyo hunyelewa pombe. Lianna hadhihi riwaya lati ma'ana, Na ndio hii riwaya ambayo tuko nayo sisi. Wa in kanat mutlaqa, japokuwa ni hadithi hiyo ni mutlaqa, haikuja kufungamanisha na sifa fulani. Hii hadithi ya nani? Ya Thalaba imekuja mutlaqa, haifai kula wala kunywa kwenye vyombo vya ahlul kitab bila kuainisha.
Lakini simesema kwa dharura muvioshe, kama hakuna muvioshe alafu mtumie.
Ha? Naam. Ndio hiyo. Ndio hiyo wanavyozungumzia mashehe kwamba kama mtapata vingine msivitumie mutlaka, hakuna hoja ya kuosha wala nini. Hii ya kuosha manake ikiwa hakuna kilichopatikana chengine. Lakini siyaki ya hadithi ukiangalia imekuja mutlaka, haifai kutumia vyombo vya ahlul kitab ikiwa kuna vyombo vingine. Sisi tumeelewana mutlaka. Sasa ilipokuja istithnai illa alla tajidu ghairaha, ili jambo jingine, ndio hapo wanaponyimbulisha ili kusiwe na mgongano katika hadithi hizi mbili. Naam. Wa in kanat mutlaqa, japokuwa hadithi hii imekuja mutlaqa, yani kuelezea bila kufungamanisha na chochote. Faqad qayyadatha riwayatu Abi Daud, hadithi hii ya mwanzo imefungamanishwa maelezo yake na yale yaliyokuja kwenye riwaya ya Abi Daud wa Ahmad bilafdhi, imekuja kwa lafdhi hii inafuata. Anasema inna nujawiru ahla alkitab, hakika sisi tunakuwa majirani na ahlul kitab, wa hum yatbakhuna fi qudurihim alkhinzir, na wao wanapika katika sufuria zao nyama ya nguruwe, wayashrabuna fi aniyatihim alkhamra, na wanakunywa katika vyombo vyao pombe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in wajadtum khairaha, mtakapopata vinginevyo maana yake msivitumie hivyo. Kama mna uhakika wanakula nguruwe na wanakunywa pombe. Wala shakka almutlaq yuhmalu ala almuqayyad, hakuna shaka hadithi iliyokuja bila kuelezea sifa maalumu na kiwango maalumu, hii inafanyishwa kazi kwa ile iliyokuja kwa sifa maalum. Hii imeelezea kwamba kama vyombo hivyo vya Mayahudi na Manaswara na uhakika wanapika nguruwe, basi msile kwenye vyombo vyao, msile kwenye vyombo vyao. Kama mna uhakika kwamba vyombo vyao wanakunywa pombe, msinywe kwenye vyombo vyao. Tumeelewana eh? Lakini kama hakuna hayo yote, mna uhakika hawali wala hawanywi kwenye nini, mnatumia kama tulivyohalalishiwa vyakula vyao eh? Si aya imekuja kwamba wata'amu alladhina utul kitab hilu lakum wa ta'amukum hilu lahum. Kama chakula kimehalalishwa itakuwa chombo, lakini maana yake pale itakapokuwa hakuna sifa hizo za kunywa pombe kwenye vyombo hivyo, kunywea pombe au kupikia nguruwe. Kwa hiyo tumetoka na hilo, si ndio eh? Kwamba vyombo vya ahlul kitab ni haramu kuvitumia pale tutakapo baini kwamba vinapikiwa nguruwe au vinanywelewa pombe, lakini itafaa kuvitumia pale tutakapokuwa na yakini kwamba havipikiwi nguruwe wala vinywewi pombe. Hii ndio wamekuja nalo wanazuoni. Naam. Ma yufidu alhadith, yale ambayo tunafaidika katika hadithi hii, anna aniyata ahli alkitab, hakika vyombo vya watu wa kitabu, la yukalu fiha, havililiwi ndani yake, idha tubigha fiha alkhinzir, vikiwa vinapikiwa nguruwe. Thania, ya pili, wa annahu idha tubigha fiha alkhinzir, pindi chombo hicho kitakapopikiwa nguruwe, au shiriba fiha alkhamr, au kikanywewa pombe, wala yajidi almuslimu ghairaha, na muislamu akawa hajapata chombo chengine, fa innahu yaghsiluha wa yakulu fiha, ndipo atakiosha na atakulia au kunywea chombo hicho. Umefika sehemu waona hivi hivi kuna jungu la tokota pale la nguruwe hapikwa, au watu vyombo wananywea pombe waona hivi hivi, na wewe watakaupikie au nywelee, hakuna vyombo vyovyote, basi utatumia vile vile, lakini kwanza utafanyaje? Utaviosha. Umesikia shekhi? Utaviosha.